Watatu wamekamatwa mjini Nakuru kwa madai ya kumiliki kiwanda cha kutengeneza kemikali hatari eneo la Ndege Ndimu. Hii ni baada ya watu watatu kufariki baada ya kunywa kemikali ya methanol kutoka kwa kiwanda hicho Jumamosi iliyopita. Mwanahabari wetu Marian Nyambura anaarifu zaidi.
Maafisa wa usalama eneo la Nakuru Kaskazini wamenasa kemikali aina ya methanol na ethanol ambayo inashukiwa kusababisha maafa ya marafiki watatu eneo la Ndege Ndimu Bahati. Bidhaa hiyo ilikuwa ikitengenezwa kwenye kiwanda kimoja kilichoko mtaa wa Ndege Ndimu.
They were using methanol and ethanol both as raw material to manufacture methylated spirit, sanitizer, and brace, which is being used as a fuel. After carrying that late, we were able to confiscate the product, which you can see behind us, and also we were able to arrest three suspects.
Kemikali hiyo ilisababisha maafa ya David Wamae mwenye umri wa miaka 28, Daniel Maina mwenye umri wa miaka 37 na Stephen Mwangi mwenye umri wa miaka 42. Kampuni hii haijasajiliwa.
The owner who is carrying out this business is actually doing it illegally. But the fact is that on this material day, that was Thursday last week, one of the victims was sighted within that building and who is believed to be a barber, carrying a jerrycan, an Avia jerrycan, with some content which we believe to be methanol and which he shared with his three colleagues who later passed on.
The measures we have taken are very stern that one, we shall not allow people to produce or to manufacture products in our areas which are not actually certified by KEBS and even KRA.
Serikali ikitoa ahadi kuwa familia hizo ambazo bado zinaomboleza zitasaidiwa kubeba mzigo wa kuwapumzisha wapendwa wao.
The president has decided that he himself is the one who's going to take care of all the burial expenses, and these families will be taken care of. Na ningewaomba tafadhali msiingie kwa siasa ambazo za kuchafuliwa akili, za kuambiwa ya kwamba ati rais wetu ndio ametumana watoto wetu wauliwe.
Upasuaji wa miili ya watatu hawa ukionyesha kemikali waliobugia ilisababisha madhara tumboni. Washukiwa watatu waliokamatwa watafikishwa mahakamani tarehe 3 Januari mwaka ujao. Maria Nyambura, Runinga ya Citizen, Ndege Ndimu, Nakuru.